Na ndio maana waliambiwa wasiende mahali popote, wakae mahali pamoja. Na walikuwa wako hekaluni, waliambiwa waisubiri ahadi ambayo ni ya Roho Mtakatifu, maana watakapotoka kwenda kwa nguvu zao, kwa uzoefu walio nao, hakuna chochote ambacho kitafanyika, bali nguvu ya Roho Mtakatifu itakapowashukia itaendelea kufanya kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwapa matumaini wanafunzi wake, na Yesu alijua hatari mbalimbali ambazo zitatokea. Alijua kazi ambayo ameiacha kwa wanafunzi wake si kazi rahisi, si kazi nyepesi. Kama yeye alitendewa mambo ya aina mbalimbali, yeye ambaye alikuwa mwanadamu kweli na ambaye alikuwa ni Mungu kweli, ambaye alikuwa anao uweza, walimtendea mambo ya aina mbalimbali. Yesu alijua ni wazi kabisa wanafunzi hawa watakapotoka na kuanza kutangaza injili ya Mungu, watasukwasukwa, watapata shida, watadhihakiwa, watadharauliwa, lakini madamu nguvu ya Roho Mtakatifu ipo ndani yao, hawatakata tamaa, hawataona shida kudharauliwa. Madamu nguvu ya Roho Mtakatifu ipo ndani yao, watalihubiri jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi na wewe asubuhi ya leo tunasikia ujumbe huu kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani ya kila mtu anayemwamini Yesu Kristo. Si kumwamini kwa kutamka tu kinywani, bali matendo yangu, matendo yako yadhihirishe kabisa ya kwamba ndani yako umemwamini Yesu Kristo, ya kwamba ndani yako unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila unalolifanya ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu inapokaa ndani yako inatengeneza umoja, tena umoja ulio wa kweli, ule ambao Yesu Kristo alituombea, ni kuombeana kwa kumaanisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni msaada kwetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kabisa kukabiliana na kila aina ya changamoto ambazo zinatokea katika ulimwengu tulionao. Ukisoma mstari huo wa 30, neno la Mungu linasema, Yoeli 2:30, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Tahadhari, tumepewa tahadhari kwamba kabla ya Yesu kurudi mara ya pili, kuna mambo ni lazima yatatokea, kuna mambo lazima yatafanyika ili iwe ishara ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya pili. Na neno la Mungu likasema siku hizo zitakuwa ni siku za kutisha. Neno limethibitisha zitakuwa ni siku za kutisha mno, na hizo siku ni lazima zitokee kabla ya Yesu Kristo kuja mara ya pili. Ndugu zangu wapendwa, katika nyakati tulizo nazo kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Inawezekana ndio hizo nyakati ambazo tunaambiwa, ndio hizo nyakati ambazo tunatakiwa kuwa na tahadhari. Katika kipindi hiki tulicho nacho, ulimwengu mzima uko kwenye mahangaiko. Wakuu wa dunia wako kwenye mahangaiko, wanahangaika huku na kule kwa ajili ya ugonjwa ambao upo katika ulimwengu mzima. Tunaona namna ambavyo wenye elimu za juu sana wakihangaika namna ambavyo wataweza kushughulikia tatizo hili. Lakini pia tunashuhudia mataifa makubwa sana ambao wanachukua tahadhari za juu sana, lakini bado maangamizi yapo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kutambua ya kwamba amesema katika neno lake, kila anayeliitia jina Kristo hakika atakuinua. Katikati ya mahangaiko, katikati ya magonjwa ya mlipuko, tumwite Yesu Kristo, tuliitie jina la Yesu Kristo, maadamu yeye amesema tumwite, hakika ataitika na atashughulika na maisha yetu. Katika katekisimu ndogo ya Martin Luther kuna maneno yake ambayo ameandika. Sasa niombe niyaseme Kisambaa, sababu nikiyasema Kisambaa huwa naona ndio yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wasambaa walioko hapa ndani naomba punga mkono. Mko wengi. Kwa hiyo Martin Luther kuna jambo amelisema, nitalisema halafu wewe kama ni Msambaa basi utajibu, halafu tutawatafsiria wale wenzetu. Martin Luther amesema mtu apikapika kulonda mbwai. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuliowaacha, Martin Luther anasema mtu au Mkristo au mwanadamu anahangaika kutafuta nini? Hebu muulize jirani yako, mwambie unahangaika unatafuta nini? Au kuna ambaye hahangaiki? Nafikiri kila mtu anayo mahangaiko. Unaamka asubuhi na mapema, unakwenda huku na kule, unaangalia mambo mbalimbali, kila kitu unahitaji kiende sawa. Martin Luther akasema mwanadamu anahangaika kutafuta nini? Akajibu akasema vile ambavyo Wasambaa walisema, mwanadamu anahangaika nini? Martin Luther akasema amjue Mungu, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ajijue yeye mwenyewe, na jambo la tatu, atembee Kikristo, na jambo la nne, afe Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa mahangaiko yako yote ni kifo. Yaani huo ndio mwisho. Utahangaika unavyohangaika, lakini mwisho ni kifo. Na neno la Mungu siku ya leo limetuambia hukumu ipo. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo ambayo ameyafanya. Kila mtu atahukumiwa kulingana na namna ambavyo amefanya. Kwa Martin Luther ametupa mwongozo kwamba tusijisahau. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunapaswa kujihangaisha nacho ni kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Yoeli ametukumbusha leo. Kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha yangu, kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha yako, liite jina la Kristo, liite ukimaanisha, tembea katika njia za haki kwa ajili ya jina la Kristo, ili unapoliitia aweze kukusikia, aweze kukuhudumia, aweze kukuponya na aweze kukutoa kwenye mahangaiko. Jambo la pili, ujijue wewe mwenyewe. Kwa hiyo utafute katika njia za haki, ujitunze, kwa sababu wewe ni hekalu takatifu la Kristo. Ndio kujijua. Ukifanya mambo yaliyo kinyume na mpango wa Mungu, hujajijua, hujajitambua, na unaharibu uwepo wa Mungu ndani yako. Na ndio maana Martin Luther akakumbusha akasema, ujijue wewe mwenyewe, ujitunze na utembee Kikristo. Sasa kutembea Kikristo sio kwa kunyata-nyata, kutembea labda umeinama, bali kutembea Kikristo ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kila anayekutazama amuone Kristo ndani yako, auone utakatifu, aone kuwa kweli unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu hamuongozi mtu kufanya mambo yaliyo kinyume na kusudi la Mungu. Lakini mwisho wa hayo yote ni kifo. Na hata watu wakizika wanasema heri wafu wafao katika Bwana. Mungu atusaidie sana, tuyatende yaliyo mapenzi yake na tujiandae kwamba siku za kutisha zipo na tayari zimesha kuwepo na tayari tumeshaingia kwenye mahangaiko, lakini Mungu anatutia moyo. Yesu Kristo ameyaona mahangaiko yako. Yesu Kristo ameyaona mateso yako, anakupa nafasi Ya kuliitia jina lake ili uweze kuponywa, ili tuweze kuondokana na mahangaiko haya. Ahadi ya Mungu itabaki pale pale, hata katikati ya mifadhaiko ya aina gani, hata upitie kwenye bonde la uvuli wa mauti kiasi gani, ahadi ya Mungu inabaki pale pale. Unapomtazama Yesu Kristo, unapoendelea kuliita jina lake, atashughulika na maisha yako, atakutia moyo, atakuongoza na utavuka salama katikati ya mafadhaiko, na watu watashangaa kuona kwamba umevuka kwa namna gani mahali ulipokuwa unapitia, lakini hujavuka kwa uwezo wako, hujavuka kwa nguvu zako, bali ni Yesu Kristo ambaye yupo ndani yako. Ni Yesu Kristo ambaye unatembea naye kila wakati. Yesu Kristo amesema kwenye neno lake, na wapenda wale wanipendao, na hakika wanaonitafuta kwa bidii watauona uso wangu. Mungu atusaidie kumtafuta kwa bidii. Ashukuriwe Mungu pia kwa ajili ya maono ya mchungaji wa usharika huu wa Makorora, ambaye kwenye matangazo tumesikia ameandaa siku 3 za maombi, maombi ya shukrani. Kwa hiyo ona, ni nafasi ya pekee ambayo mimi na wewe tunaipata. Ni nafasi ya pekee ambayo tunapaswa kutengeneza ratiba zetu kwa juma hili zikae sawasawa, ili usikose hizi siku 3 za maombi. Zitakuwa siku za baraka sana ndani ya maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja namna ambavyo ametuvusha katikati ya mahangaiko, katikati ya dhiki kuu ya ulimwengu, lakini mimi na wewe bado tu wazima, tu wenye nguvu na afya njema, tunaendelea kuliitia jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ili nguvu hii ya Roho Mtakatifu itusaidie kutembea katika njia za haki kwa ajili ya jina la Kristo, ili tunapolitia jina la Bwana aweze kutusaidia. Jambo hili litupe nafasi ya kutengeneza mambo yetu ambayo hayajakaa sawasawa. Jambo hili la mfadhaiko wa dunia nzima, ugonjwa huu ambao unatajwa hata na watoto wadogo kabisa wanausikia. Jambo hili lituondoe usingizini. Jambo hili lituamshe kwamba inawezekana ni hizo nyakati za kutisha sana ambazo Nabii Yoeli amesema. Kwa hiyo nyakati hizi za kutisha zimeshaanza kutokea. Tutafakari mioyoni mwetu. Inawezekana kuna mahali hapajakaa sawasawa, iwe ni kazini kwako, iwe ni mahali popote, kwenye familia, kwenye jamii. Roho Mtakatifu akusaidie kuona mahali ambapo hapajakaa sawasawa. Kengele imeshapigwa ya kwamba nyakati zaja, ya kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya pili kulichukua kanisa lake. Ni vema mimi na wewe tukabaki miguuni pa Bwana ili nyakati hizo zitakapofika, tuweze kumtukuza Bwana, tuweze kumlaki Kristo pale mawinguni, tukiimba mtakatifu, mtakatifu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mungu atusaidie. Si nyakati za michezo tena, si nyakati za kuendelea kukaa kimya, ni nyakati za kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, ili yeye ashughulike na maisha yetu na aweze kutembea nasi siku zote za maisha yetu. Tafadhali naomba tusimame tuombe, tupate korasi fupi ya kuabudu tafadhali. Kama yupo ambaye atatuanzishia korasi fupi ya kuabudu. Korasi hii inapopigwa, hebu tafakari moyoni mwako. Roho Mtakatifu akupitishe kule kazini unakofanya kazi. Roho Mtakatifu akukumbushe, akupe picha nzima ya maisha yako. Roho Mtakatifu akusaidie kuyaona maisha yako.
Na tuingie wote kwenye maombi, tumwambie Mungu asante kwa uweza wako, lakini tumwombe Mungu aweze kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.